Naam, waligani mdau, mpendwa mfuatiliaji wa Fety Media, it's another beautiful day. Tunakutana hapa Fety Media kuendelea kupeana info tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti ulimwenguni, so make sure tunakuwa pamoja mpaka tamati kwa ajili ya kuendelea kupata habari moto moto kutoka kwetu. Cha msingi kama hujasubscribe ni kusubscribe na kuturn on notification. Baada ya hapo tunaendelea kukutana katika more videos, more updates ambazo tunakuwa tunakusogezea, tunakushushia hapa hapa Fety Media. Bana, kwa siku ya jana katika East Africa kulikuwa ni usiku mkubwa sana wa tuzo ambazo zilifanyika jijini Nairobi kule nchini Kenya, tuzo za East Africa Art Entertainment Awards. So ni tuzo ambazo zilikuwa zimefanyika kwa usiku wa jana kule Kenya, na tuzo ambazo ni kubwa kiukweli. This time around tupata kuona kweli wa Afrika tumeamka, especially huku East tumeamka na kuandaa tuzo zetu wenyewe kwa ajili ya kupongeza watu, producers, directors, wasanii na viske na mambo mengine kadha wa kadha ambao wanaijumuisha burudani ya music. So tukapata kuona kwa usiku wa jana kulikuwa na artist wengi sana ambao walibahatika kupata hizo tuzo, na Watanzania pia tukaona waliingia wengi kwenye categories, lakini mwisho wa siku na wao wametuwakilisha wasanii baadhi, na tunazidi kuona kweli muziki wa Tanzania unakuwa kila siku, na inapofika upande wa East Africa bwana, huwa haipindukage kwenye muziki wa kibongo, huwa una take over the continent, which is so nice kwa Watanzania. We have to be proud of that, lakini vile vile be proud of being East African artist, kwa sababu tunaona hizo tuzo zimefanyika kule Kenya na zimejumuisha East Africa, Afrika ya Mashariki, umeona eh? So inapokuja kwenye upande wa Afrika Mashariki inatujumuisha wote bila kubagua, sijui huyu kutoka Tanzania, huyu kutoka Rwanda, either huyu kutoka Congo, kutoka maybe Uganda au somewhere else in Africa. So tumeona wasanii wengi sana na tumeona wasanii ambao wamevunja rekodi kubwa especially kutoka huku Tanzania ambao wamepata tuzo nyingi sana na kutuwakilisha vilivyo. Wengi sana kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, kina Jux, lakini huyu ambaye ameshika hatamu baada ya kunyakua almost 4 kama sio 5 tuzo katika usiku huo wa tuzo jana, na kashinda katika kategori tofauti tofauti humo katika hizo tuzo za East Africa Arts Entertainment Award. Ni kitu kizuri sana kabisa kama upande huu au ukanda huu wa Afrika kuanzisha tuzo zetu sisi kwa sisi kwa ajili ya kuendelea kusapotiana, kupushiana, ili tufike sehemu na sisi tupate kutambulika zaidi, tupate kuheshimika zaidi kwanza na tuzo na ukubwa wa Afrika. Bana, usiku wa jana bana, ningependa niende haraka haraka kwa artists from TZ ambao walibahatika kupata tuzo hizo ambazo zilifanyika kule Kenya, Nairobi, kwa usiku wa jana. But sio artists tu, lakini pia tuna producers kutoka hapa hapa nchini kwetu ambao wametengeneza nyimbo ambazo zilikuwa viral na watu wamezikubali kwa ukubwa. Nikianza na namba 1 pale, kwanza ningesema kwamba wanakwambia na nukuu kama ilivyoandikwa. Hii hapa ni orodha ya baadhi ya wasanii kutoka Tanzania walioshinda tuzo za EA Africa Arts Entertainment Award, East Africa Art Entertainment Award, kifupi chake ni EAEA, zilizofanyika nchini Kenya usiku wa kuamkia leo kwa toleo la mwaka 2024. Number 1 tunakutana na Harmonize, kashinda tuzo overall it single of the year, overall it single of the year, na nyimbo yake hiyo ambayo imeshika na niliu ni single ambayo ni it ambayo ime ya mwaka East Africa ni single again. Namba 2 tunakutana na Diamond Platnumz na nyimbo yake hiyo wanakwambia Over It Maker Artist of the Year. Huyu hapa ndo msanii ambaye ametengeneza it East Africa katika mwaka 2024. Rayvanny kashinda Best Male Artist East Africa. Huyu ni msanii bora wa muziki East Africa. Lakini namba 4 pia ameshinda Rayvanny Best Studio Album EP East Africa. Namba 6 tunamkuta HQ Kizi, huyu ni producer. Overall Hit Maker Producer of the Year. Umeona eh? Namba 6 tunakutana na Jux and Diamond Platnumz Enjoy. Anakuambia ni East Africa Art Entertainment Collaboration of the Year. Umeona eh? Then namba 7 tunakuta huyu ni Riser, huyu pia ni producer, Best Sound Engineer East Africa. Then namba 8 tunakutana na Mr. LG, pia ni producer, Best Breakthrough Beat Best Breakthrough Beat or Hit Maker East Africa. And then tunakuta namba 9 WCB imeshika rekodi bora East Africa. Umeona, wanakwambia record label of the year ni WCB. Then Rayvanny tumeona anapata best songwriter or lyrics East Africa. Then number 12, number 11 pale ni best Lovers Choice Single East African. Number 12 Rayvanny best inspirational single East Africa. So kwa upande wa kibongobongo, miongoni mwa msanii au nasema msanii pekee ambaye ametuwakilisha kwa kunyaka almost tuzo kama 4 au 5 hivi katika usiku wa jana ni Rayvanny. Ya bana, ikumbuke tu Rayvanny ndugu yetu mwaka huu, au naweza sema huu mwaka umekuwa ni mwaka wa kitofauti sana kwake, baada ya kuonekana akiwa anatumbuiza kwenye majukwaa makubwa makubwa, kwenye show kubwa kubwa na wasanii wakubwa. Hiyo inazidi kuzidisha ukubwa wake na zaidi anavyozidi kukua kila siku. Ikumbuke kwamba alishaperform kwenye harusi kubwa ya kifalme ya bilionea huko nchini India, ambayo hiyo stage alipanda Rihanna na Usher Raymond kuperform, then akaperform na yeye pia. Tumeona katika matamasha makubwa makubwa nje ya nchi, Sweden, Switzerland na Germany, USA, Paris. Tumeona anafanya tour yake mpaka USA na anazidi kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Lakini kwa kuvunja rekodi kati ya wasanii ambao wamebeba tuzo nyingi kutoka Kenya usiku wa jana, aisee, ni kitu ambacho kinazidi kumfanya endelee kuwa on top kila siku, na pia amekuwa ni msanii ambao ni wa tofauti kwa sababu sio msanii wa kulongalonga. Wazalamu wanakwambia au Wakwere wanakwambia wa kulongalonga, umeona eh? Bali amekuwa ni mtu ambaye anafanya act, anafanya vitendo zaidi kuliko kuzungumza. So pongezi kwake, lakini vile vile pongezi kwa management yake na timu yake ya Next Level kwa kumpush na kumweka unique kama hivi ambavyo tunazidi kuona anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa. Tunampongeza pia hata shemeji yetu sababu naye amehusika kwa na mawili matatu, sababu sometimes.